Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho amewakemea maafisa wa wizara hiyo kwa utepetevu wao, hasa kutokana na ukosefu wa uwazi wakati utoaji wa leseni za kuchimba madini. Joho akisisitiza kuwa lazima taratibu zifaazo zifuatwe kabla ya utoaji wowote wa leseni kwa wachimba madini humu nchini. Sebasstian Maria ana kina cha taarifa hiyo.
Katika kutathmini na kuimarisha mikakati ya serikali ya kutunza madini nchini kwa lengo la kuongeza mapato, Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho amewakemea vikali maafisa wa Wizara ya Madini kwa kuzembea kazini, akisema serikali za kaunti zimekuwa zikikosa au kupata mgao mdogo wa mapato ya madini unaostahili kutokana na kukosekana kwa mikakati bora na uwazi katika uchimbaji na utunzaji wa madini nchini.
So hii maneno ya kwamba sijui, oh, I've allowed someone, like we've had a situation where a CMO wrote a letter to authorize movement of minerals. Number one, for county that's not even yours. For county that's not even yours. Number two, you also know it's a critical mineral or a strategic mineral that has a certain way that has been agreed to be handled.
Onyo kali limetolewa kwa maafisa hao wanaokiuka sheria kwa kuwapa wanakandarasi leseni za uchimbaji wa madini kinyume cha sheria nchini na kuendeleza ujenzi katika maeneo yenye madini.
A county that had 1,000 shillings from mineral earnings. How can it be? You fly over it, you see huge quarries. Either wanatoa ballast or saruji or limestone. Now, we won't blame the contractors that do that because their responsibility is different from ours. Ours is to be able to understand our area, possibly suggest where you need to test. We now have a state-of-the-art lab within the ministry. Nothing stops you from saying, "Bana, hapa unachimba is identified as a mineral area. So let us test first." What stops you from doing that? So that we don't build golden roads, because there's possibility we could do that.
Akizungumza mjini Machakos alipokutana na maafisa wasimamizi wa madini kutoka kaunti zote 47 nchini, Waziri wa Madini Hassan Joho amesema anasikitika kuona baadhi ya maafisa wa serikali wakihusika katika utoaji wa leseni gushi za uchimbaji wa madini.
I don't want to see a situation where a governor asks me, "How could I get 1,000 shillings?" Yet he sees what may have been on the ground. I don't want a situation where people do things the way they want on the excuse that I've been called by another person that's not Harry Kimtai, Thomas Mutwiwa, Onyancha here, or Kipseba Enoch, or myself. This ministry has its leadership.
Sebasstian Maria, Undugu TV.